Unaona hapo mahali mko?
Eh.
Tukijaribu kutoka hapo hapo kuna hiyo
Aya, Marcus, unasema alikuwa na hiyo sweta asubuhi?
Alikuwa na hii sweta hii. Ndio hii sweta.
Hebu chukua hiyo sweta Marcus tuone. Ule nini iko hapo? Alikuwa ni sweta asubuhi?
Alikuwa na hii sweta asubuhi.
Eh, ichukue. Hiyo sweta alikuwa nayo asubuhi? Eh, iko?
Ah, ndio hii simu.
Iko na simu.
Exactly.
Sio acha ujinga madam. Sasa hujui nini wewe, sitaki mambo yako wewe kuleta kiherehere hapa. Hujui nani wewe ulimfukuza kwani hukuona njua?
Sijui, sikuangalia saa, nilimfukuza atoke. Nilikuwa nimekasirika.
Hukuangalia saa hata njua huku umeanza kuongea nini?
Kuongea upumbavu hapa.
Nani unaongelesha hivyo wewe?
Wewe angalia hapa.
Eh?
Wewe sisi si rika yako.
Hata mna aibu, mnaniharasa nyinyi wanaume.
Nyamazisha hii.
Hello guys, welcome back to Smart KE TV and of course mimi ni Namu TV and hope mko poa na mkituona hapa mnajua kitu inaendelea so far. And so as we are here tunangojea Sarah kuja, si kweli? DCI? Yeah, so tunangojea Sarah kuja tuone mambo itakuwa namna gani and so far tumeweza kuongea, DCI ameweza kuongea na mtu huyo unaitwanga nani? Kwanza atakaa chini. DCI inafaa kuwa amekaa chini sasa hivi.
Hii ndio imeconspire na huyo madam unaitwa Sarah wauze mtoto wake ndio wapate pesa.
Okay. Okay, so guys tuko hapa tunangojea Sarah kuje. Tulikuwa tumempigia simu akasema anakuja, so tuna expect anytime from now akuje. Pia DCI aweze kuchunguza, aweze kujua ukweli, kwa sababu sisi tumejaribu, lakini tumeona kuna venye wanatushinda kidogo, lakini tukajua tukiwa na DCI Githinji mambo itakuwa sawa. Na DCI nashukuru sana kuweza kuja hapa kutusaidia. By the way, na watu wengi walikuwa na request sana tutafute hata mtu mwenye anaweza kutusaidia, but umekuja na umeweza kutusaidia, and kwa kazi yako yenye tumefanya nawe na kuamini sana, najua utaweza kutusaidia na tutajua ukweli iko wapi.
Thank you.
So cha tungojee Sarah tuone mambo itakuwa namna gani. Behind the camera kuna director Marcus ako pale na kitako kidogo ameenda, sijui ameenda kutafuta maji ama ameenda wapi. So any time soon. Okay. Director umemchukua? Okay, so ako hapo. Okay, kuja tu.
Msalimia. Salimia nani? Wewe ni nani kwanza?
Mimi naitwa Sara.
Naitwa Sarah nani?
Ongea na huyu sasa.
Kuja hapa karibu. Na niambie unaitwa aje?
Sara.
Simama hapo Facebook.
Mimi ni DCI, naitwa Githinji. Mimi ndio nimekupigia simu kuja hapa.
Okay.
Nimepata ripoti wewe umeshirikiana na huyu mama muuze msichana wake ambaye ako miaka 19 na ambaye ako na mtoto mdogo.
Mimi
Huyu sikiza nikwambie, sikiza kwanza nikwambie.
nikashirikiana na huyu mama.
Kwani sijasema hivyo usikii?
Na nakuomba useme ukweli kitu unajua.
Je,
Sawa.
Kitu unaulizwa useme ukweli.
huyu mama amenielezea alituma msichana wake kwako akuje mkae na yeye, alafu atakujiwa hapo na wale watu wataenda na yeye, washakubaliana na mpaka pesa yenye atapatiwa. Huyu mama ndivyo amenielezea hivyo kabla hujakuja. So nataka tuanzie story hapo eh. Nataka tuanzie story hapo. Jina yako umesema unaitwa nani?
Naitwa
Majina mawili.
Sarah Wabogo.
Wambugu. Uko na miaka ngapi?
Niko na miaka 21.
ID namba yako? Si useme haraka. Uko na ID?
25. Niko nayo.
Yeah.
36 25.
Unasema uko na miaka ngapi?
21.
21.
Niliturn jana.
Okay.
ID yako inaanza na 35.
35.
Achana yeye. Nikiweka hapa nione ni uongo saa hii, hiyo ni mashtaka ya kwanza. Ulianza kuuza watu lini? Mwaka gani?
Mimi sijauza watu.
Come on.
Sijauza mtu.
Sikiza swali yangu ile vile inakuja eh. Nasikia? Usikize swali yangu, nataka ujibu ile swali yenye nimekuuliza. Sio ile swali wewe mwenyewe unafikiria. Ulianza kuhusika Katika biashara ya kuuza watu wengine mwaka gani?
Mimi sijauza mtu.
Ujibu, mimi sikuulizi ama unafanya hivyo ama ufanyi. Nasikia? Sikuulizi kama unafanya hivyo ama ufanyi, mimi nakuuliza ulianza mwaka gani? 20? Basi harakisha, kwani umekuwa bubu?
Mimi sijauza mtu yeyote. Hakuna mtu nimeuza.
Hujafanikiwa kupata mtu wa kuuza?
Hakuna.
Okay. Mimi sijakuuliza ama unauza. Ninakuuliza mlianza kushirikiana na wale watu wenye wanauza watoto wao mwaka gani?
Hata sijashirikiana.
Haujashirikiana na ushuhuda iko hapa. Usiseme, wacha nikwambie madam, eh?
Hakuna ushuhuda iko.
Wacha nikwambie kitu kimoja. Yeah? Wacha nikwambie kitu kimoja. Unaona ile kitu yenye inajulikana, wacha kukana. At least kana ile kitu yenye unajua watu hawajui. Watu hawajui. Nasikia Sarah? Ile kitu at least inajulikana, wachana na hiyo kwa sababu already inajulikana na inajulikana na watu inajulikana na watu wengi. At least kama hata ama ningekuwa muongo kama wewe, mimi ningekuwa angalau muongo kama wewe, ningeficha ile kitu watu hawajui. Ile kitu watu hawajui. Unasema uuzi.
Sijauza mtu.
Unasema ushirikiani na wale watu wenye wanauza.
Sijashirikiana.
Msichana wa Beki anaitwa aje?
Anaitwa Sheila.
Sheila. Asante kwa sababu namjua. Sheila, mmejuana kwa miaka mingapi na yeye?
Wiki 2 zinaelekea 3.
Umesikiza swali yenye nimekuuliza? Nimekuuliza mmejuana na yeye miaka mingapi?
Hatujajuana kwa mwaka.
Mimi nataka jibu yako ikue 3 2 nini nini ama kitu kingine. Sasa unaniambia mambo ya wiki.
Wiki 3 zinaelekea.
Au unajibu maswali vibaya vibaya hapa. Mama yake mmejuana na yeye miaka mingapi?
Leo tu peke yake.
Madam, sitaki ujinga, unasikia? Unasikia sitaki ujinga?
Afande na kujibu.
Unaniambia mmejuana na huyo msichana wake wiki 3, alafu mama mnajuana na yeye leo.
Mimi sijakuwa nikiongea na mama yake.
Siongee ukweli yenye at least inaonekana. Sasa uongo ni ya nini? Alikwambia yeye ni wa nani? Basi kama hujui mama yake hujawahi msikia. Niambie, alikwambia yeye ametoka wapi?
Aliniambia ametoka shule.
Ametoka shule.
Nataka uongee kama mama.
Na iliwezekana aje mmejuana na yeye 3 weeks eh? Iliwezekana aje mmejuana na mtu wiki 3 lakini arudi akuje kwako na akuwa anaishi kwako?
Sijui, nilikuwa nataka kumsaidia.
Oh, wewe ni msaidizi. Usingeniambia hivyo tukianzia uniambie wewe ni msaidizi.
Mimi ni msaidizi.
Wewe ni msaidizi eh? Sawa. Umefanya vizuri sana kwa sababu hata mimi nataka kusaidia. Utanisaidia sahi?
Nataka kusaidiwa aje?
Nitakuelezea tu sahi. Nasaidianga watu kaa sisi. Eh? Nasaidianga watu kama sisi.
Unasaidiwa kivipi?
Kivipi ni nini sasa? Hiyo sasa maneno yenye hiyo Kiingereza naongea ndio tutaanzana na wewe. Kivipi ni nini?
Unasaidiwa pande gani?
Unasaidianga pande gani wewe?
Mwenye ako na shida.
Sheila alikuja akakwambia ako na shida venye alikuja kwako?
Nilipata akilia so niliona.
Alipata akilia wapi? Si tuliongea naye kwa simu last time
Kwa barabara.
Kilio ni shinda gani?
Eh?
Kilio ni shinda gani?
Sasa si hapo ndo nilikuwa nataka
Sasa si ni nini sasa? Wewe sijibu maswali venye nakuuliza, unasema ulipata kilia. Nakuuliza kilio ni shinda gani?
Aliniambia hana mahali pa kuenda.
Mimi nimekuuliza vile alikwambia. Unasema ulimsaidia ndio ulipata kilio, nakuuliza kilio ni shida gani, unaniambia ulipata tena.
Si mtu akilia ako na shida.
Oh, mtu.
Mimi naweza lia nikiwa sina shida.
Oh. Kama ni mtu ni sawa. Mimi nilikuwa nadhani ni mnyama. Wewe mama na ulisema ulimwambia aende kwake.
Mimi sikumwambia aende kwake, nilikwambia
Ndivyo ulisema, si tuanzie hapo mara ya mwisho uliniambia ulimfukuza ukamwambia aende kwake, si ndio?
nilimfukuza. Mimi sikumwambia aende.
Eh. Alienda kwake aje?
Simame hapa ndio uweze kuonekana, watu wajue, wasione wewe ni terrorist. Simama hapa.
Sikumwambia aende
Umesema mara ya mwisho ulisema aende kwake?
Huyo Sheila alikwambia ni
Alikuja kwako. Ngoja kidogo madam, ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Usijifiche.
Ngoja kidogo.
Huyu anatumia hii mic yako. So usimame karibu na yeye ndio asitoroke huyu.
Ndio nakuuliza aje madam. Wewe huyo Sheila alifika kwako saa ngapi?
Kitu saa 5 hivi ya mchana.
Saa 5 mchana. Madam, na wewe ulikuwa umemfukuza jioni eh?
Mimi sijui, mimi nilimfukuza atoke.
Sio, acha ujinga madam. Sasa hujui nini wewe, sitaki mambo yako wewe kuleta kielele hapa. Hujui na wewe ulimfukuza kwani hukuona njua?
Sijui, sikuangalia saa, nilimfukuza atoke aende. Nilikuwa nimekasirika.
Hukuangalia saa hata njua hukuangalia saa hii ukiulizwa ni saa ngapi wewe sijua ni saa ngapi.
Nilimwambia atoke aende. Na nilimwambia atoke aende.
Umemwambia toka aende kwa nani?
Kwenye anajua akifanya hizo vitu alikuwa siwezi kana.
Sasa umeanzia kukana juu huyu amekuja. Si ulisema atoke aende kwa Sarah?
Mimi sikumwambia Sarah, sikumwambia akuje kwako.
Ulikuwa umwambia akuje kwangu?
Mimi sijui hata kama mlikuwa marafiki.
Madam, naona hiyo kielele uko nayo. Hizo statement zako hata zifuatani, hata zielewani. Ni kama watu watano wanaongea wakiwa pamoja. Unaniambia hivi juu amekuja umeanza kuongea hivi. Tena utaanza kuniambia hivi tena.
Wewe Sheila alikwambia
Sasa alikuja kwako, wewe tulia kwanza, cheki mbele mbele. Wakati alikuja kwako sasa kwa wapi? Umemwacha wapi?
Sheila alitoroka, mimi sijui mahali yako.
Nimekuuliza saa hii, sikiza swali yangu, wewe uko na mambo mpaka ieleweki bana. Nakuuliza umemwacha wapi saa hii?
Sijui mahali yako.
Hata hujui tena.
Eh, sijui.
Kwani unasaidia mtu anapotea? Si wewe umeniambia unasaidia watu?
Si yeye mwenyewe alitoroka.
Ati kutoroka. Wewe kusaidia kwako ni kugumu bana. Unasaidia mtu mpaka unashindwa mpaka mahali anaenda, kwani unasaidia aje?
Sasa mimi nitashinda nikimmonita kama mtoto mdogo.
Ah, iwe na wewe tuambie ukweli. Unaweza nisaidia aje sasa tukiwa hapa nipotee?
Sasa mimi nikikuacha kwa nyumba nishinde nikikufunga kama ni kondoo.
Eh? Tukuacha kwa nyumba. Wewe unasaidia watu na kuacha kwa nyumba?
Si mimi na hustle. Nafanya kazi zangu so nashinda hapo kwa nyumba nilishwe na nani?
Sasa nani amekuuliza stori zako? Mimi nakuuliza aje? Unasaidia mtu na kumwacha kwa nyumba?
Sasa ulikuwa unataka aje? Nimfunge na nyororo nimwache kwa nyumba ama unataka aje?
Siache kuniongelesha hivyo wewe. Sio ujinga. Ati nikasaidia nikamwacha kwa nyumba na asimuoni sijui wewe pia wewe sikuoni vizuri. Ulimwacha kwa nyumba
Eh, nilimwacha kwa nyumba.
saa ngapi?
Nilimwacha kwa nyumba 6.
Madam, kumbe ni ujinga ulikuwa nayo.
ujinga gani tena?
Si huyu amemwacha kwa nyumba leo 6. Nasema amepotea saa hii hata 24 hours imefika.
Nani amesema? Mimi mwenyewe mimi
Si leo.
Si wewe ndio unasema umemwacha kwa nyumba 6?
najua.
Sijamwacha kwa nyumba leo, nilimwacha kwa nyumba 6.
Sasa ni nini wewe? Wacha nikuulize, si umesema umemwacha kwa nyumba 6?
Nimesema nilimwacha.
Madam, unajua wewe ndio unajua mahali mwenzako wako wewe.
Wewe hata unashindwa na kazi imekuleta hapa.
Eh?
Si mmesikia Sarah alitoroka.
Ameuliza nilimwacha kwa nyumba
Sijui Sheila alitoroka.
Wewe ndio
lini?
Ah, wewe enda.
umenituma hapa. Wewe ndio umenituma hapa.
Nimekutuma, hebu usiniambie, usiniletee pia wewe.
Hebu kuja hapa.
Nini sikuji?
Kuja hapa.
Umekuja hapa kusaidia kutafuta Sheila ama umekuja hapa una interrogate nani hivyo?
Madam, nakwambia kuja hapa. Hiyo makelele yako utaenda ukapige, kuja hapa.
Ungemuuliza Sheila, Sheila alitoroka saa ngapi?
Nakwambia kuja hapa.
Unakuja kufunzwa kazi wewe. Ona huyu.
Wewe madam. Yaani unapotea?
Sitaki ujinga. Ah, mimi hebu achana mimi.
Unapotea? Eh, unapotea.
Hebu achana mimi.
Kaa chini hapa.
Ah, mimi sikai chini.
Kaa chini hapa, wacha kimbelembele.
Unakuja hapa, unakuja kufunzwa hapa kazi.
Si ukae chini hapa, acha ujinga.
Tutafute Sheila kwenye yako, mwache kuniuliza.
Wewe mbona unasumbua wewe?
Tafuta sura, wewe ni huyu usiniambie hata wewe.
Maka sio kiboko uliweka wapi hiyo?
Unakuja hapa kuinterrogate nini hapa?
Si unyamaze wewe.
Sheila amepotea, amepotea. Si mtafute Sheila. Na mimi na mnaniletea nini mimi?
Madam. Madam.
Ah, we.
Wewe.
Hebu achana mimi.
Unapotea unaenda wapi sasa?
Unakuja hapa kuniambia nini?
Si ukuje usimame hapa.
Wewe Sarah, wewe nawe umekuwa nini na wewe?
Sheila alipotea, Sheila alipotea. Mimi sijui alipotelea wapi.
Alipotea, mnakuja kuniletea nini hapa?
Lakini si hadi wewe mama ni nini mbana wewe?
Ah, wewe unatumia nguvu yako kunigonga wewe.
Madam, kuja hapa. Kuja usimame hapa.
Wewe nini bana wewe pia wewe?
Sitaki kucheza na wewe.
Nani hata anaweza
Sina mchezo na wewe.
Rudi hapa.
kufunga unakuja, hebu msinishike.
Anaenda, wewe rudi upigwe.
Msinishike.
Unataka kutoroka.
Msinishike. Mtu asinishike.
Madam, nikwambie uende.
Hawezi kunishika wewe.
Rudi hapo.
Mtu asinishike.
Kuja ukae hapa.
Nini mnataka kunionyesha hapa?
Unashikwa na nani wewe?
Sheila, mnanibaba na nilifukuza akaenda na simtaki kwangu.
Eh, unashikwa. Kuja ukae hapa, acha kimbelembele ati unashikwa.
Mnataka mtadu? Mtafanya nini?
Madam kichwa ngumu amewaka nini?
Unashikwa.
Umeanza kupika ati
Unakuja hapa kunionyesha hapa nini? Unaniletea DCI, unaniletea DCI, DCI, DCI wa kupeleka wapi?
Madam, nani naongelesha hivyo? Madam, nani naongelesha hivyo?
Ah, wewe mwachane na mimi.
Lakini pia cooperate.
Unipige hapa ni kunini?
Piga nani wewe sasa? Eh?
Akae chini.
Kaa chini hapa. Kaa chini hapo.
kaa hapo chini.
Kaa hapo chini.
Umeanza kuongea upumbavu hapa.
Umeanza kuongea nini? Nani unaongelesha hivyo wewe?
Wewe angalia hapa.
Eh?
Wewe sisi sirika yako.
Hata mna aibu, mnaniharasa nyinyi wanaume.
Nyamazisha nyamazisha hii mdomo.
Nyinyi wanaume mnaniharasa hapa.
Nyamazisha hii mdomo.
Endeni huko.
Acha ujinga. Nani wapigia hiyo kelele? Nani unaongelesha hivyo madamu?
Unalia unafeel unaumia wewe na mtoto
Unafikiria tuna machozi yako ndio tunakula? Bafu wewe.
wako hujui kama pia anaumia.
Simama hapa.
Sasa ili ukue mzuri, unataka yani tunakuachilia tu unafanya vile unataka. Acha ujinga wewe.
Ah, imeisha, nimenyamaza basi vile mlikuwa mnataka.
Tuanzie hapo, umemwacha 6 asubuhi.
Nilimwacha 6, nimemwacha.
Leo.
Ah ah.
Sasa wewe unataka tukusaidia aje?
Jana.
Hata kuongea hujui. Si ni saa hii tu umeniambia ulimwacha 6
Nilimwacha 6.
jana?
Eh.
Ah. Hebu nielezee, wakati alikuja kwako alikuambia aje?
Aliniambia amefukuzwa.
Amefukuzwa na nini?
Amefukuzwa na mama yake.
Sasa usiseme complete sentence. Alifukuzwa na mama yake. Sasa ukiniambia
Aliniambia amefukuzwa na mama yake na hana mahali pa kuenda. So I had nimchukue akae kwangu. At least ni muhost, nijue shida yake ni gani. Na alafu
Ni nini na wewe unaguzwa unarusha mateke hapa mikono? Sasa unashikwa. Sasa siache ujinga wewe.
Mjamaliza. Nimeacha mtoto na jirani.
Alafu akakwambia aje?
Akaniambia acha akakae kwangu ataenda.
Wewe wakati alikwambia akae kwako ulichukua hatua ya kutaka kujua ni nini mama yake alimfukuzia?
Eh, nilitaka kujua lakini alinificha, hakuniambia ukweli.
Kwani ulitaka kujua wapi?
Nilitaka kujua story yake.
Unajua saa hii, wacha nikwambie, mtoto akikuja kwako saa hii unamuuliza shinda ni nini, unaenda mnawasiliana na mama yake, unamuuliza nimepata mtoto wako kuna hivi na hivi na hivi na hivi na kuna shida na hii na hii, kuna shida gani? Sawa. Sasa hakuna venye mtu anaweza toroka akuje kwako juu ya shinda, at the same time na wewe bado ukue ati wewe huyo mtu ndio unangojea a provide nini?
Lakini yeye mwenyewe nilimuuliza na akanificha.
Nielezee, wakati ulienda kwa mama yake alikwambia aje?
Hakunionyesha mamake, hakunionyesha kitu yeyote.
Eh,
Eh, alinificha kila kitu.
unaweza kaa na mtu mgeni hujui, una ID, una chochote aje?
Ulimwamini tu ukakaa na yeye.
Eh, sijui ni mwanafunzi.
Eh,
Ukamwamini.
Nikamwamini nikakaa na yeye.
eh.
Eh,
Ni mwanafunzi eh?
na ni mwanafunzi.
Na ako na mtoto na unamwamini.
Na ako na mtoto.
Eh, na akona mtoto na nilimwamini.
Ulikuwa unajua ako na mtoto
Aliniambia akona mtoto lakini akaniambia mtoto ameacha mamake.
na bado ukaona yeye ni mwanafunzi na akiwa na mtoto bado. Kwani wanafunzi wa kwenu wanakuanga na watoto wa high school eh?
Hakuna kitu haiwezi happen. Hakuna kitu haiwezi happen.
Uko na kichwa mbaya wewe, wewe umepagawa wewe, umejipanga kuniambia vile nakuuliza. Sasa uko fresh,
Niulize.
uko fresh. Sasa nikuulize, nakuuliza, wakati alikuja kwako akakwambia mama yake amemfukuza, ulienda kwa mama yake ukamuuliza kuna shida gani?
Niulize. Sasa mimi nitaenda kwa mamake na sijui mamake?
Sasa mi unaniuliza, mi nakuuliza swali baada useme ndio ama hapana, unaniuliza sasa mimi.
Pia wewe unauliza swali.
Kwani hujui unaongea na nani?
Wewe mbona pia unauliza swali?
Unaniuliza swali sasa.
Jana uliongea tu vizuri.
Eh, eh,
Mbona leo unaongea ni pia wewe kama uko na kiburi?
eh.
Eh? Eleza swali venye usikuwe suspect.
Wakati alikuja kwako, mliweza kumwambia, ukamwambia, uliweza kumuuliza shida gani, mkaenda kwa mama yake, mkawasiliana, ukajaribu kusuluhisha hiyo shida?
Hapana.
Hapana, haukufanya hivyo. Ulimwacha kwa nyumba eh? Amekaa kwako siku ngapi sasa?
Naelekea wiki 3.
Naelekea wiki 3. Kwa hivyo umechukua mwanafunzi ukaajiri kwako kwa nyumba kufanyiange kazi.
Wiki 3.
Kazi gani? Hakuna kazi anafanya kwangu.
Anafanya nini kwa nyumba?
Kukaa tu, si nimemuhost.
Oh, ama pengine mmewasiliana na mama yake akae hapo kitambo, wenye anaenda wanamchukua wamkujie, si ndio? Sasa baada useme hivyo haraka haraka, unashinda ukipeleka peleka story hapa na pale, kwa nini? Haya, alipotea lini?
Alipotea jana asubuhi.
Alipotea jana asubuhi. Kutoka jana asubuhi mpaka saa hii, nipatie ombi. Mahali umeenda police station ukaandikisha, kuna mwanafunzi nilikuwa nakaa na yeye kwangu, na huyo mwanafunzi sasa amepotea. Sasa nimekuja kuripoti amepotea, nipatie ombi. Ombi namba? Ombi namba ya kuripoti hiyo kesi madam.
Obi iko wapi? Si ulisema
OB namba ya kuandikisha. Niambie na mbio mbio.
Obi iko wapi?
Eh?
360.
Si ulete OB, nataka OB. Kwani unanisomea?
Peana OB hapa.
Mimi sina OB, nimeacha kwa nyumba.
Umeacha OB kwa nyumba? Uliripoti police station gani na uliripotia nani?
Kamiti.
Kamiti eh? Walichukua hatua gani? Uliambiwa wanachukua hatua gani? Na uchunge sana usinidanganye.
Sikudanganya.
Hatuko hapa kudanganyana.
Sisi kudanganya.
Jaribu kuwepa sana.
Inaweza simama sasa.
Kaa hapo chini.
Wewe kaa chini.
Kwani unaumwa na matako?
Sasa uamke uumwe na miguu.
Kama mnanikalisha hapa mnanisaidia na nini?
Kaa hapo. Wewe tunaenda na wewe hadi kwa polisi. Wewe unalala ndani.
Sasa wewe kama mpaka mtoto wako huwezi chunga, unashinda ukiongea na sisi kwa nini sasa?
Unataka kuuliza nini? Uliza. Eh?
Hakuna.
So madam, my conclusion, wewe na huyu mmeshirikiana kuweza kuuza ule mtoto mwingine.
Hatujashirikiana.
Niambie kwa nini hamjashirikiana?
Kwa sababu mimi hata huyu sijui ni mama wa aina gani.
Hapana, mimi sikuulizi hivyo. Niambie ile kitu itafanya nione hamjashirikiana.
Juu hata sisi hatujuani.
So kama hamjuani hamwezi shirikiana.
Tunashirikiana aje?
Na unaweza kaa na mtoto wake aje na mjuani na yeye.
Mimi mtoto aliniambia
Wewe mtoto wako akitoka akuje kwangu nikuulize saa hii kitu logical madam. Mtoto wako akuje akae kwangu saa hii. Unaweza ukakaa na mtoto wenyewe na ujui mwenyewe.
Ya kwa mtoto wangu mbona asikwambia kwa na mamake?
Ati?
Mbona huyo mtoto wangu asikwambia kwa na mamake?
Kwani sasa kama hajakwambia mbona amechagua kukaa na wewe na si kwa hao wengine? Sio lazima akuambie, na alikuambia walikosana tena, huyo alikuambia walikosana mama yake na amemfukuza. Uliamua kukaa na yeye ukiwa unamjua kiaje? Eh?
Kama mtoto wa shule na mtoto ana mama.
Oh, wewe watoto, wewe ndio wewe shule unakaa na watoto. Madam, wewe ndio shule unakaa na watoto wa shule. Ama ni wewe chifu wa kwenu? Huu unafanya kazi gani?
Ya kuuza melon.
Kuuza meno?
Melon.
Tilezenda. Kito.
Acha kuniita.
Bwana wewe si utulize wazimu zako, makelele ya nini? Tunaweza enda.
Niletea hapa mnashinda.
Unaenda wapi? Kwani sasa saa hii unajua unaenda kwa wapi?
Haya, mwenye alikuita ndio ulikuwa umekujia pesa.
Sasa umewaka
Wewe unaitiwa tu kitu kitu ati
Umepewa pesa na ukaenda.
Mwenye alikuita ndio huyu.
Kama chapati anaitiwa, sasa pesa ndio ikikataa huko.
Na hiyo ilifai kuwa shida yenyu. Whatever I do with my life ifai kuwa shida yenyu.
Na unanusa.
Sasa hii imekuwa shida.
Unanusa nini?
Wewe nda, wewe umesota ndio ulikuwa unanidanganya hapa na pesa.
Ati sota.
Alikuwa amekujia pesa. Sasa anasema huyu amesota.
Wewe nikuulize juu unaona ukiwa na pua kubwa unanusa pesa hapa, unasikia pesa zikinuka hapa.
Sasa nikuuliza, hujafanya kazi ya nini?
Madamu acha wazimu, unasikia eh?
Wewe unaitiwa tu pesa.
Acha wazimu.
Na stranger kwanza.
Sasa naweza amka. Si nimetulia. Naweza amka.
Kwani umelala?
Sawa.
Wewe kaa chini, wacha ujinga. Tunaweza amka.
Basi nisimame. Nashinda hapa nimekaa kwa miguu zako.
Nataka ukae wapi?
Chang'aa haifanyi kazi hapa madam.
Umenunua.
Unakunywanga changa.
Labda unibai.
Chang'aa
Tukikubalia unakuja.
mambo ya mbake hapa tuongei.
Malizana na hapa maswali tumalizane na afisa wewe uende.
Sasa umefurahia umepata kenye ulikuwa unataka.
Yeah, na tupate Sheila.
Sio kupata. Unaona wewe na wewe.
Wewe unawekwa ndani.
Wewe na wewe lazima mproduce mahali huyo madamu wako.
Tuna produce na tunamtoa wapi?
Kama ate kwanza wewe hufai kuuliza swali kama hiyo. Kama alikuanga kwa tumbo yako, ulikuwa umetuambia mahali yako. Nani sasa alifunza wanawake kufanya hii mambo ya kuuza wale watu wengine sasa? Kwa sababu sasa ndio wanarogwa. Madam, kaa chini hapo. Hey. Kaeni chini hapo, nyinyi nyote ni suspect madam. Kaa chini hapo kwa miguu yake, hata wewe ni suspect. Kaa chini hapa, nimekwambia kaa chini hapa, uface hii side, uangalie kamera. Mbona hutaki kuonekana uso? Mr. Kito.
Yes. So pia huyu aingie kwa mess kwanza, si ndio?
Eh.
Nisaidie na hiyo mic na unatoa na ndani. Toa hiyo kitu ya ndani kwanza. Sasa huyu pia aingie kwa hii mess. So Mr. Kirinji, tufanyaje according to you?
Hao watu wanahitaji, hao ndio wataproduce mahali huyo mtoto anaweza kukua. Kwa sababu wana pretend, huyo ana pretend ajui mahali alienda, lakini aliripoti. Huyu mwingine ana pretend hata hakujua mahali alikuwa ameenda. Hao wote ni vichwa ngumu. Hao wote ni criminals. So what you are going to do, sijui kama tunawaingiza cell kwanza.
Wakae huko kwanza.
Naingiza cell kwanza.
Utawatoa huko kama tunawahitaji, si ndio?
Nitawatoa huko. Nitawatoa huko wakati watafika.
Huyo mdogo
Nani unauliza maswali? Mimi naongea na wewe. Nakuuliza mimi naongea na wewe.
Nimejua huko naenda huko.
Uende huyo Mtoto nani?
Huyo mtoto hata ni wako.
Nimejua huko
Unajua kwa Lucy wewe?
Huyo mtoto hata ni wako.
Si mimi nitaenda hapo nitaonyeshwa kwa Lucy.
Mbona pretend kuwa na
Yaani you think you are in charge of my life.
Haya, nipee namba ya Lucy. Hapa tukupembelezana.
Cha ujinga wewe.
Ukipelekwe ndani kidogo.
Unajipretend vile unatunza mtoto kama kwani mamake si mtoto? Na ujui mahali yako saa hii. Si mamake kwanza ndiye mtoto wako na ujui mahali yako saa hii.
Huyo si mtoto na mimi amepita ya kuwa mtoto.
19 years ni mzee kukuliko, si ndio? Ni mzee kukuliko. Nenda ndani.
Hatunauliza nini?
Nashikiwa nini? Nimefanya makosa gani?
Nani unauliza hiyo maswali sasa?
Uliza.
Unauliza nani?
Mbona mnanishika?
Kwa sababu wewe ulichukua, ona. Wewe ulichukua, sikiza nikwambie, sikiza nikwambie. Wewe unaingia ndani.
Juu ya nini?
Kwanza ukiwa wa kwanza.
Nimefanya.
Kwa sababu kama ulimchukua, ulichukua mtoto wa shule na ujui mahali yako saa hii alipotea akiwa kwa mikono yako, ni ukweli?
Alipotea ama alitoroka?
Alipotea akiwa kwa mikono yako, alitoroka akiwa kwa mikono yako. Kwa nini tusijue? Tunashuku wewe ndio ulimwambia vile atatoroka na kule ataenda.
Hizi ni
Tuko pamoja? Tunakushtaki kuchukua mtoto wa wenyewe na kukaa na yeye bila idhini.
Sikumchukua.
Wakati ulimchukua uliripoti hata ukasema ako kwako. Unachukua mtoto wa shule unakaa na yeye hata bila idhini, bila hata ya mama yake kujua.
Si bora niliripoti.
Si ni wewe si huyu msichana wewe ndio unajua mahali yako.
Mimi najua aje?
Wewe ndio uliabduct.
Ningekuwa najua mahali yako singe.
Wewe ndio uliabduct hiyo mama.
Na abduct aje?
Huyo mtoto wa shule. Wewe ndio ulimuabduct. Si alikuwa anakaa kwako, alikuwa anakaa kwako kama nani?
Alikuwa anakaa kwa
Msaidizi iko wapi? Uko wapi permit? Iko wapi barua yenye umepatiwa ati watoto wakipotea unawasaidia?
OB iko wapi?
Iko kwa nyumba, twendeni nikawapee.
OB iko wapi? Ambia nyumba ilete, wacha ujinga. Ulikuwa umekuja bila yenyewe kwa nini?
Nyumba inaleta aje? Ushiona nyumba inatembea?
Na usiniongeleshe vibaya.
Mimi unanishikia nini? Niambie kwanza unanishikia nini?
Kwani ni kama unataka kuongea vibaya ama?
Niambie unanishikia nini? Nimefanya makosa gani?
Kwa sababu umeabduct msichana wa wenyewe.
Nimeabduct saa ngapi? Ninge abduct ningeenda niseme.
Si ni wewe ndio umesema?
Ningeenda ni report.
Si wewe ndio umesema?
Ningeenda ni report.
Ungelienda uripoti, kwa nini usiende kuripoti na amepotea kio? Ufai kuripoti, unafaa kujua mahali alienda. Unajipretend kusaidia kama alitoka kwa mama yako ukajipretend kusaidia. Kwanza kutoka kwako hatujui ako wapi saa hii na unasema atusaidia.
Hilo kazi yako, kazi yenye imekuleta hapa ni kutafuta msichana.
Nani alikupatia kazi ya kusaidia wasichana wakitoka kwao?
Mimi sasa nikipata mtu akiwa na shida nisimsaidie.
Sasa hiyo kupata hapo ndio tunaanzana na wewe. Unaona hiyo kusema ati ukipata hiyo kupata, Kwani wewe pekee ndio unapatanga?
Wewe hebu jiweke kwa hiyo kiatu. Ukiwa na shida usisaidiwa na mtu. Mtu asikusaidie.
Wewe pekee ndio unaweza pata? Wewe pekee ndio unaweza pata?
Usiniangalie mimi.
Sasa ni shida ni nini nikikuangalia?
Nasikia umenibo.
Wacha
Mama Sheila, hata hizi vitu gani sasa? Hizi ni vitu gani shwali?
Kuniongelesha. Wewe
Wewe mbona ungecooperate kitambo?
Au unafanya hapa tunashinda hapa tukishukuliwa na hizi makamera hapa za makamera.
Sasa si ungekubali mtoto wako saa hii hatungekuwa hapa.
Wewe nani amekwambia?
Mimi nasimama, hebu niachilie.
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Hebu niachilie. wewe.
Unaenda wapi?
Unashinda hapa
Kaa hapa saa hii, nimekuambia unaenda ndani. Kaa chini. Kaa chini, hakuna mahali unaenda.
Naenda saa hii na hakuna Naenda.
Saa hii unaenda.
Si uko peke yako.
Huyu anaongea aje?
Ninaenda.
Wewe mbona uko na kichwa ngumu hapa wewe?
Huyu anaongea aje?
Kichwa ngumu hapa.
Madam kichwa ngumu.
Najua mtu aniita hivyo pia wewe.
Si ukae hapa chini madam.
Unajua utaniita hivyo wewe. Pia wewe mtu aniita hivyo. Unajuaje mimi ni kichwa ngumu? Unaweza ukajua venye mtu anasikia uchungu.
Kaa hapa.
Hebu nishike vizuri wewe.
Unataka azae saa hii?
Nani? Hebu hebu achana mimi.
Simuonyeshe. Kaa hapa chini. Wewe saa hii wewe ni suspect.
Suspect wa kupeleka wapi?
Wewe ni maabusu, wewe ni maabusu, ati unaamuka vizuri, unaenda wapi wewe?
Sasa unaletea msichana shida.
Sasa mimi nitaambia aje wazazi wangu na nilikuja kuhustle Nairobi.
Wapigie umwambie wewe ni mwizi wa watoto na umeshikwa.
Mwizi mgani? Nimeiba mtoto mgani? Ni mtoto mgani nimeiba?
Unajifanya kusaidia.
Na sasa wewe kama si uende ukachukulie huko, lazima usonge hapa uchukue sura zetu. Sasa
Tulia.
Unazumia na
Kila mtu anataka kukujua mwizi.
Ushatuharibia jina huku unakuja tu unasongesha hapa.
Tulia. Kila mtu anataka kukujua. Sasa unataka usijulikane ili muweze kuiba watoto wengine.
Wewe umesema makosa yangu ni gani?
Wewe una abduct watoto wenyewe na unauza.
Nimeabduct mtoto wako?
Nani unaambia hivyo?
Kuna mtoto wako nimeabduct?
Eh.
Mgani?
Nani unaongelesha hivyo madam?
Mgani nimeabduct? Na uliza makosa yangu
Nani unaongelesha hivyo?
Yeye, mtoto mgani
Nani unaongelesha hivyo?
Uliza makosa yake.
Ako 19 years.
Tulia.
Sikiza. Wewe wacha kuongea venye unaongea hivyo. Mr. DCI.
Makosa ingine ni kuongelesha na kutishia DCI.
Yes. That is also mistake.
Ndio iko hapa. Yeah. Kuongelesha DCI vibaya na kumtishia, hiyo ndio makosa ingine yenye umeshikiwa sasa.
Tumerekodi.
Yeah.
DCI amechoma mafuta na gari yake, amechoma mafuta, ameweka gari hapo.
Hiyo ni shida yake.
Eh?
DCI amechoma gari na mafuta, gari yake mafuta, amekuja na gari amesimamisha hapa. Badala muongee vizuri, mnaongea venye mnataka.
Mimi nauliza makosa yangu ni gani? Yeye mwenyewe hataki kuniambia.
Nani?
Si huyu mnaita DCI.
Mimi na wewe nani anajua makosa ya ule mwingine zaidi?
Sasa mtu asisaidiwe. Mtu asisaidiwe. Wewe sasa wewe ukikuwa na shida usisaidiwe. Ha?
Wewe unataka kunisaidia?
Mimi nikusaidia sasa mimi nakusaidia nini shwali? Hata unasaidiwa nini shwali wewe?
Nikiwa na shida nikuje nilale kwako. Eh?
Unaona venye
Unasaidia?
Ulikuwa unataka alale kwako ama?
Kazi
Ulikuwa unataka alale kwako?
Sasa nikuulize, sasa nikuulize.
Wewe pia ukimfukuza ulikuwa unataka alale wapi?
Hiyo si shida yangu.
Si shida yako, una makosa yenye umeniletea saa hii. Sasa mimi naenda kulala cell. Juu ya nimefanya makosa gani?
Sio kulala, hata kushinda utashinda huko.
Au usiniambie kwanza au wewe.
Hata kuishi utaishi huko. Acha ujinga, hata kuishi utaishi huko.
So Mr. DCI tufanye tumalizie hii mambo.
Ah, watu wacha tuingize cell.
Ndio watu weze ndio tufuatilie kwa upande
They are main suspect. These they are the main suspect. Kabla tujatafuta msichana tujue mahali yako, wacha hao kwanza wakae ndani.
Sawa sawa. Sina lingine. Sina lingine. Na mimi nimesema thank you whichever time you have been watching at Kito Smart KE TV. Huo ni uamuzi wake DCI. Lakini DCI unasema tufanye namna gani ndo ama hiyo tutaongea na wewe?
Kutoka saa hii hao wakiingia ndani tutaendelea kuangalia simu zao. Tutaendelea kuangalia simu zao. Kama venye nimekwambia tukianza, huwezi toka hapo uende mahali akili yako kuelekezi. Na akili yako mahali na kuelekeza probably unaweza kuwa inajulikana na hawa ama pengine kutoka kwa communications zenye amekuwa akifanya kwa simu Kwa simu yake.
yake.
So tunaenda kuangalia simu za simu ya huyo msichana ili tuweze kujua pengine anaweza kuwa ameenda kwa nani, kwa sababu huwezi potea uingia kwa msitu anyway, Si ndio?
Ni ukweli. Eh, ni ukweli.
Na tutaweza kumpata. My hope is that tutaenda, huyo msichana atapatikana na atapatikana akiwa salama. Though huyu suspect huyu anaonekana kuna mambo mingi sana na ficha huyu pia na yeye tutajaribu kuona venye tutapata ujumbe zaidi.
kuona venye iko, Na kwa hii upande ya mwalimu na huyu jamaa anajiita Pati.
After tumepata huyu msichana mwenye amepotea, sasa ndio tutaweza kuchukulia hao hatua, kwa sababu ni hatua sana kudefile mtoto azae, utaki kujua venye anakaa, mahusiano yake na familia yake, na wewe unaitwa mwalimu. Kwanza wewe ndio umepatiwa responsibility ya kukua na huyo msichana, ni wewe umepatiwa, wewe ndio umetrustiwa huyo mwanafunzi, lakini unaenda to an extent ya kuweza kumpachika mimba na unajiondoa. Hiyo kitu inaleta pressure kwa huyu mama. Kileta kwa pressure kwa huyu mama, baada ya jua venye anahandle pressure yake na yeye anafukuza nani? Anafukuza msichana. Kufukuza akienda kumfukuza anaenda anapatana na wale nao wanafanya biashara za watu. Ati unaenda ng'ambo nini nini, nitakufanyia passport, anaenda kumpatiana kwa huyu. Kwanza control, unasikia mtu amechinjwa. Sasa kwanza huyu kuna wakati nimesikia akisema ati anauzanga meno, sijui anauzanga meno wapi na sijui ni meno ya nini.
Anauza melon.
Unaona vile inaenda eh? Wewe unatrustiwa mtoto. Mwanafunzi, wewe ndio mwalimu. Instead ya kumfunza unampachika mimba. Anapelekea mama yake mzigo ingine. Mama yake na yeye pressure inapanda, anafukuza msichana. Msichana na yeye anapatana na wale wanafanya biashara za human trafficking.
melon,
Anamchukua, akimchukua huyo na yeye unasikia huyo mtu amepotea, na sio msichana mmoja ama wawili wamepotea na hiyo njia.
So lazima ufanyie hawa uchunguzi.
So sasa lazima tufanyie uchunguzi, lazima tukue na time pia ya kuchunguza hiyo simu ya huyo msichana ili tuweze kujua msichana ameenda njia gani.
Mimi nimesema thank you whichever time you have been watching. Wewe umesema unaenda na hawa.
Ah, naenda na wao. Cha kwanza niende na wao.
Sawa sawa. Mimi nimesema asante, nisaidie. Nikuje na
Amka madam. Kuja na hiyo. Amka madam.
Unawapeleka kwa gari?
Nawapeleka pale kwa gari.
Twende muingie kwa gari ya DCI, twende.
Kuja hivi. Tuende hivi. Acha ujinga.
Pitia hapo twende.
Acha ujinga.
Leo DCI amekuja na gari na hataki ujinga. Endeni mpeleke kwa gari. Mimi nimesema thank you every time you're watching at Kito Smart. Bye bye.
Aje.
Nataka Endeni huko Mau Mau hata si.
Tena una pingu.